Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bana, MCL Digital, MCL Extra, Tabata Relini, Mwananchi ndo kambi tulipo hapa hivi. Bonge moja la show leo exclusively tunapiga stories hivi na Tambwe tumekutana naye hapa hivi. Karibu sana bro. Karibu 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 sana bana.
Kizazi sana. Kizazi sana.
Yeah man, so leo tunapiga stories na Lil Ommy ambaye tuko naye hapa hivi, amepay a visit hapa Mwananchi. Tunapiga naye stories kuweza kujua tu what's up, what's up, ups and downs zikoje na hustles zinaendaje, lakini pia kama unavyojua Ommy amekuwa nominated kwenye tuzo kama tatu hivi, tutazifahamu hapa hivi na tunataka kujua hustle imekaaje mpaka tunaliona jina la Ommy. Alafu ni kama nazingua hivi kuja kumtambulisha Ommy, au sio? Ommy ni MVP, Ommy ni presenter. Ommy, nifungulie pindi bro.
Eh bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, you already know.
Yeah man, tuanze na safari ya Lil Ommy. Omari Tambwe ni jina rasmi la Lil Ommy.
Yeah. Yeah, ndo kwenye passport.
Yeah.
Yeah.
Lil Ommy ameanzia wapi haswa haswa? Home basically, nyumbani ulipotoka. Sababu unajua watu wengi hapa town tunadondoka tu, au sio?
Yeah.
Tupitishe safari ya Lil Ommy mpaka anafikia hapa alipo leo.
Yeah, kuifanya story fupi sio ndefu sana.
Yeah.
Mi nimezaliwa mkoani Tabora, ndo home kabisa. So nimesoma Tabora, nimekulia Tabora, kila kitu. So nimeanza kupenda media, entertainment, mambo ya mziki na vitu vya namna hiyo nikiwa na umri mdogo sana. So umri wangu mdogo ndo ulimfanya rafiki yetu kwenye familia anaitwa Adam Fundikira kunipa jina la Lil Ommy. Again, Lil kwangu mimi wakati baadaye nakuja kukua nilielewa kwa sababu Lil kama unafahamu kipindi hicho Lil Bow Wow anatoka. So ndo maana ya hilo jina, na hilo jina mimi amenipa Adam Fundikira, so huyu ni family friend.
Yeah.
Lakini pia mimi ndo mtoto wa mwisho home.
Uh-huh.
Kwa hiyo pia nyumbani tuna kina Omari Omari wengi. So kumtofautisha Omari mkubwa na Omari mdogo ndo Lil Ommy. Kwa hiyo nimepiga mchongo Voice of Tabora VOT, na Voice of Tabora pale ni radio ambayo mkurugenzi wake ni Ismail Aden Rage, nadhani watu wengi wanamfahamu.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni mdau mkubwa wa michezo na vitu vya namna hiyo. Lakini haikuwa rahisi kuingia VOT. So mi nilikosa mchongo kuingia VOT mara tano, 5 times nimekosa mchongo.
Okay. Mhm.
Mara ya kwanza kuna ndugu yake na Rage anaitwa Yasini, namkumbuka, aliona kipaji changu kwa sababu again mkoani ni mkoa mdogo, kwa hiyo ukifanya kitu watu kina impact ni kubwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo aliona kitu changu na nadhani kila mtu alikuwa anaelewa nini nafanya kwa sababu mimi nilikuwa nafanya upande wa entertainment zaidi. So Yasini akanichukua, akanishika mkono, akanipeleka kwa Rage mpaka nyumbani kwake Rufita, akawa anamjaza sasa, bana mzee huyu unafungua redio huyu inabidi awepo huyu kwenye redio yako unayofungua.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
So akanisikiliza pale. Rage alikuwa ni mtu wa data bora data bora, so hakuwa mtu ambaye anakaa sana.
Mm.
Nadhani sasa huo mchakato wa kuanza kufunguliwa VOT ndo nilikuwa mimi ni kama watu wa mwanzo mwanzo, lakini niliukosa.
Okay.
Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili tayari Voice of Tabora FM VOT imeanza, iko katika majaribio, kile kipindi cha panapigwa mziki, tuna vitu vya namna hiyo.
Mm.
Nadhani kabla vipindi rasmi havijaanza, tukaenda tena kwa Rage, nikakosa mchongo.
Mm.
Kulikuwa kuna manager, kupitia manager nikaona mchongo umeshindikana.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka mwanzo ni ndugu yake na Rage Yasini. Sasa Rage kamleta manager, kwa pia huwezi kumruka manager, lazima ufuate kwa manager.
Yes, yes, yes. Mm. Mm. Mm.
Tukakosa huo mchongo. Wakati vipindi vinaanza anza, kuna mmoja kati ya pia family friend anaitwa Nyawana, marehemu huyu dada ni hodari sana, alikuwa kwenye mambo ya vipindi vya taarab na vitu vya namna hiyo.
Mm.
So yeye akaona mbona kama vipindi vinaanza, alafu kuna huyu dogo ambaye mimi namjua ni noma na sisi tupo ndani, so yeye Nyawana yupo ndani, hiyo ni mara ya tatu.
Mm. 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 Mm.
So Nyawana naye akanipa mchongo, nikaukosa huo mara ya tatu.
Mm.
Mara ya nne nakumbuka kuna mwanetu tulimfuata ambaye yeye yupo ndani kwenye mchongo, mara nyingi simtaji ni nani, unanipata.
Mm. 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 Okay.
Tukaona huyu mwana labda tukipitia yeye kwa sababu tulisha haso pamoja itakuwa ni rahisi.
Mm. Yeah, man.
So mwana akatuambia alichotuambia, tukawa tumeishia hapo. So mara ya tano nikaenda mimi mwenyewe, nikaona mimi hizi njia zote labda hazijawa na issue wala nini.
Okay.
So mimi nikamvagaa Rage mwenyewe, nimesikilizia kichizi pale, choma mahindi kichizi.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye Rage kaja, tumepiga naye story nini, nikajua labda vitu vitakaa sawa. Baadaye mimi nikaona miayusho tu. So 5 times zote hizo sikukata tamaa, mara tano zote.
Mm. Mm.
Lakini pamoja na vyote hivyo nikakosa mchongo. So washikaji, vipindi vikaanza, radio ikazinduliwa, kila kitu, wakaanza kulipwa na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Na mimi nilikuwa nahitaji nafasi, wala sitaka hata kulipwa na vitu vya namna hiyo.
Lakini bado eh. Mm. Mm. Mm.
So nikaendelea na mambo yangu tu. Kulikuwa kuna stationery inaitwa Saratoga Traders. Pale ndo nilikuwa nachoma CDs, naingiza nyimbo kwenye simu, natengeneza kompyuta, vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Mimi ni upande wa IT zaidi kwenye mambo ya technical. So nika focus kwenye hiyo na mambo mengine, lakini pia nilikuwa DJ Bubbles Night Club kwa sababu again mimi nilikuwa nafanya vitu vitatu, na DJ mwenyewe, na hype mwenyewe kama kuhost na kupresent mwenyewe.
Na kupresent pia.
So ya kupresent ikawa ndio hiyo mara tano zote nimekosa. Nikafocus katika upande wangu wa IT, kuchoma CD, kuingiza nyimbo kwenye simu na vitu vya namna hiyo. So nini kilitokea mpaka kuingia VOT, mpaka leo niko hapa na mpaka nipo Times?
Ndio.
Rage kuna wakati kama unakumbuka alipata matatizo. Akaenda jela, akapumzika kidogo, unanipata? So wakati yeye ameenda jela, wale walikuwepo pale mwanzo wakaona mkurugenzi hayupo, kwa hiyo mtonyo hauingii, hawalipwi, hakuna pesa, yani maisha ya mwelekeo wa radio hauko sawa. So wana kama wakaingia mitini kwa picha ambayo mimi ndio hiyo nilikuwa nimeipata.
Wakachange. Okay, yeah.
So wana walivyokuwa wamepeperuka, sasa kuna jamaa anaitwa Vituko Adam Salala, huyu ndo ambaye alimpigia simu Azizi katika hiyo station anayokuambia Saratoga.
Saratoga.
Yes. Akaambia Ommy yupo, Ommy yupo. Nikaongea naye akaniambia tupige mchongo. So mimi again kama ninavyokuambia mara tano zote hizo nilizokosa nyuma niliachana nazo. So hii nikaenda Salala akanipa mchongo, tukapiga vitu vikatokea. So Rage anatoka jela ananikuta mimi nipo katika station yake. Kuna kikao fulani hivi tulikaa na vitu vya namna hiyo, kuna vitu alivyoongea vingine vilikuwa confidential sana. Lakini ndio hiyo tu kwamba kwenye matatizo kuna watu ambao walikimbia na wale ambao walikuwa na nia ndo kama kina sisi tukaenda naye.
Of course.
Haikuwa maisha labda mazuri kiivo, ulipwi hivyo na vitu vya namna hiyo, unalipwa 10,000, 20,000 na vitu vya namna hiyo. Again kulipwa haikuwa mchongo, ilikuwa ni nafasi.
So proposal yako ya kwanza ya kipindi ni
Ilikuwa ni Bongo Rhymes, nilikuwa nafanya hichi kipindi kilikuwepo kabisa pale, kwa hiyo mimi nilikiendeleza, though mimi nilikifanya kwa njia yangu tofauti, lakini pale nikaanzisha kipindi kingine kinaitwa Extraordinary, nadhani mpaka leo kipo. So that was my idea. Nadhani kuna vitu vingine vingi nilicreate, nilifanya. Tulibadilisha ratiba ya radio nzima kuanzia vipindi vya asubuhi mpaka jioni. Kuna vitu vingi vilitokea. Jingo za radio zilibadilika, mambo mengi yalitokea. So Rage alivyokuja akishatoka kwenye matatizo yake, tukaendeleza na mpaka hapo ndo vitu vikatokea. Sasa Bongo Star Search ilikuja Tabora. Ilivyokuja Bongo Star Search Tabora, Judge Master J na P-Funk, Madam Rita alikuwa hajafika na wala Salama alikuwa hajafika. Wakaja pia na mmoja kati ya brand manager wa kipindi hicho ambaye ndo mdhamini wa mtandao wa simu fulani hivi, wao ndo walikuwa wanadhamini. So nikafanya interview na P-Funk ndo mara ya kwanza, nikafanya interview na Master J ndo mara ya kwanza, Voice of Tabora. Sasa interview hiyo ya kutafuta vijana wajitokeze kwenye Bongo Star Search ndio iliyonipa kazi Times FM.
Okay.
So mkurugenzi wa Times FM akaisikia, akaipenda kali sana. Nadhani pia ni moja kati ya interview kali pia kutokea kwa level ya mkoani. Na ndio maana labda mpaka leo ndo king of interviews. Again hiyo ni path yangu. So hiyo ndio ikanipa mchongo Times FM mpaka hapa tupo.
Yeah. Tulikuwa juzi kwenye press conference ya uzinduzi wa Bongo Star Search BSS, Madam Rita akafunguka akasema Bongo Star Search inawezekana ikawa imetengeneza njia kwa watu wengi sana. Ni sahihi kusema kwako pia Bongo Star Search inawezekana imekupenyezea njia yako kuwa hapa?
Nadhani hiyo inaweza ikawa ni moja, lakini pili nadhani ni nilichokuwa nacho ndio kilimfanya mkurugenzi wa Times FM aweze kukipenda na mpaka mchongo katokea. Lakini sasa kwa Bongo Star Search ni njia tu, kwa sababu again labda nisingekutana na Master J, labda tusingefanya ile interview na vitu visingetokea.
Usingefanya ile interviews, yes.
So tayari mimi nilikuwa na kitu, lakini ili kionekane ilikuwa ilibidi kipitie kwa P-Funk, kwa Master J. So Bongo Star Search ina part ambayo imeicheza, kwa sababu pia hawa watu ni watu ambao ni godfather kwenye muziki, wamefanya vitu vingi sana na heshima yao ni kubwa sana na itaendelea kuwepo muda wote. Kwa hiyo kupitia Bongo Star Search nadhani ilikuwa ni rahisi mimi kuweza kuonesha katika upande wa media kuna vitu naweza nikakaa na wadau wakubwa kama hawa na tukaongea vika make sense na watu wakaona hivi ni vitu vya msingi na wakaona wanipe nafasi kama hivi.
Yeah.
Yeah.
Tumekuwa tunasikiliza stories tofauti za ma brand presenters, ma hosts ambao wamehustle mpaka wakapata majina. Tumesikiliza stories tofauti, naweza sizitaje sana, lakini wengi tunaona hustle ni zile zile, mtu kajitolea sana, mtu kapigika sana, kaomba kazi sana. Unadhani ni kwa nini Bongo bado hatujawa na huo uwezekano kwamba mtu tu kutoka kwenye talent moja kwa moja akaingia kwenye ajira na kushine, sio mpaka aanze kuhustle tena?
Sijui, kila mtu ana namna yake ya kuchukulia vitu labda, lakini nadhani pia katika maisha yote ya kawaida, sio tu katika upande wa media, hata maisha ya kawaida katika upande ukiangalia wa mziki, especially kwenye entertainment field nazungumzia, ukiangalia maisha ya producer, ukiangalia maisha ya wacheza mpira labda mamodo na vitu vya namna hiyo, nadhani hustle ndo kitu ambacho kinakufanya kesho unakuwa bora zaidi, kwa sababu pia ukikipata kitu kwa urahisi zaidi pia sometimes unakichukulia poa vile vile, na pia hauwezi kuwa labda mkali vile vile kwa sababu unaona ni rahisi tu.
Nikichukulia poa easy.
So watu wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao wamepitia vitu vigumu sana labda, lakini nadhani pia hiyo inaweza isiwe njia, lakini pia huo ugumu pia unakutia akili. Mimi imenipa discipline kwamba mara tano nilizozikosa VOT hazinifanyi leo hii nikikosa dili fulani ndo niwe chizi. Mimi kuna dili ya kampuni ya simu ilikuja, siwezi kuitaja, ya hela fulani hivi. Mchongo umeenda, jina langu lipo, baadaye jina langu likaja likaondolewa. So hata baadaye jamaa walivyokuja kunichana jina langu lipo, sikuwa chizi kwa sababu ni barida tu, yani I've been there, yani hiyo ipo tu, kama itakuja nyingine itakuja nyingine.
Unaijua msoto ulivyo.
Na sasa hivi nafanya kazi na kituo kimoja cha mafuta, nafanya kazi na mashirika makubwa ya ndege kama balozi wao, nafanya kazi na mitandao mingine ya simu kama balozi wao. So unaweza ukakosa moja ukaja ukapata 11. So sometimes hauwi chizi, unaona kwamba kama nilikosa zile, kwa hiyo hata leo hii nikikosa hii ni barida tu.
Yeah.
Natuma emails nyingi sana, zaidi ya emails 10 unaweza ukatuma za proposal zikajibiwa email 2, ukakosa hizo zingine 8. Haulaumu watu. Hujawahi kuniona naenda kwenye Twitter naandika mtandao fulani umenikosesha dili ya $2,000 au na vitu vya namna hiyo. So ni barida tu. Sometimes nadhani ni nzuri hiyo kwa sababu inakufanya unakuwa mtu bora baadaye.
Yeah. So straight to the point, Lil Ommy ni nominated kama presenter mtangazaji bora kutoka Afrika kwenye tuzo tatu hivi. Tuanze na Afrima. Ni kipi kilichokufanya Ommy mpaka ukapata jina lako likachaguliwa? Tunaona kituo unachokifanyia kazi Times FM, kuachana tu na mitandao sijui TuneIn na vitu vingine ambavyo redio inaweza ikawa inasikika globally, lakini pia tumeona nguvu yako kwenye mitandao ya kijamii as in YouTube na social media zote. Kipi kimekuvuta mpaka jina lako tunaliona liko nominated? What do you think?
Nadhani Afrima wenyewe ndo anajua kwa nini wameninominate, kwa sababu again labda mimi sikuomba waniweke, vitu vinakuja by surprise, labda hiyo moja. Lakini pili, hata kama labda ningeomba pia, kama vigezo humeet, nadhani huwezi kuingia. Nadhani wao wenyewe wameona impact yangu kwenye upande wa media na vitu vya namna hiyo. Lakini kwa mimi, kwa mtazamo, kwa kufikiria tu simply, ni kwanza inatokana na tunasema namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa uwezo ambao ninao, nadhani ni wa kipekee sana unlike wengine na vitu vya namna hiyo, so Mungu. Lakini pili, nguvu ya mashabiki, wana support sana kile ninachokifanya. Sometimes mimi na post vitu kwenye mitandao nakutana navyo, interview zangu zimeenda viral, wana hata hujawatumia clip kwenye magrupu ya WhatsApp, wana hata hujawaomba waposti, wanatumia bando lao, wanatumia simu zao, wanatumia muda wao. Hiyo ni love ya kichizi sana hiyo. So nadhani hiyo impact ndio inawafanya hata jamaa wenyewe wanaweza kuanza, huyu jamaa mbona kama anaenda sana, so huyu ana deserve kuwepo hapa nominated. Lakini kingine ni mimi mwenyewe, mimi sichukulii poa. Again, mara nyingi wanasema nachokifanya mimi kwenye radio utangazaji sio kazi, ni maisha yangu. It's a lifestyle for me, sio kazi. Maana yake ni kwamba naingia saa 2, natoka saa 11, naenda kupati sana, na enjoy sana, najiachia sana, kesho nakuja saa 2. So ikifika saa 11, kama nimetuma email sijatuma email, kama nimesign deal sija sign deal, kama nimeupload sija upload, kwa sababu muda wa kazi umeisha na achana nayo. Lifestyle ni kwa sababu ni maisha yangu. Ndio maana sometimes naweza nikafanya kazi mpaka saa 4 usiku kama vitu havijakamilika, mpaka saa 6 usiku, mpaka again it's a lifestyle.
Yeah.
So inaenda na flow, ni mtindo wa maisha. Nadhani hiyo pia ni moja kati ya sababu. Lakini nyingine ndio hiyo tu, ni kwamba I'm true to myself, I'm true to me. My heart is connected to my body, kwa maana ya kwamba ninachokifanya kinatoka ndani ya moyo wangu na ni kitu changu ambacho nakaa nakifikiria. Kila ninachokifanya nakifanya kwa sababu. Sijawahi kufanya kitu kwa sababu kikatokea tu kama ajali. Wakati naanza na YouTube nilijua kabisa nitafanya hii, nitafanya hii, impact yake itakuwa hii na ninaiona. So haikuwa hela kwenye YouTube, ilikuwa zaidi ya position yangu kwenye game, ya position yangu na kusupport hii industry. Hii mambo ya hela nadhani ilikuja baadaye. MX ndo alinipigia simu akanipa huo mchongo. Sijui kama unanipata. Yani kuenda kufungua YouTube hela haikuwa kitu changu nachokitaka.
Nakuelewa vizuri. Of course.
MX nadhani kama baadaye utafanya naye interview atakwambia ni MX ndo alinipigia simu huo mchongo.
Okay.
Mimi nilihitaji watu wapate content, wapate vitu, wapate madini.
Watu wapate content.
Hiyo kwanza.
Kwa hiyo unahudumia jamii yako.
Hiyo kwanza.
Yeah.
Ukishafanya hiyo vitu vikiwa vizuri, watu wakipenda content yako, utaingia kwenye hizo tuzo, utafanya kazi na makampuni ya simu, utafanya kazi na kila kitu. So hiyo nadhani ilikuwa ya kwanza. So kila ninachokifanya huwa huwa nakiwekea target na target zake naziona.
So hata wakati nilivyotoa ile magazine ya bure ya The Playlist, ile free copy ilikuwa inaenda katika vyuo na malls, pia lengo lilikuwa ni hilo. Kuna wanafunzi wapo huko wanatamani wajue mastaa wanaishi vipi, entertainment upande huu vitu vinaendeleaje. Nikaitoa ile free. Haikuweza kusurvive labda kwa sababu ya sponsorship na vitu vya namna hiyo, lakini kwenye digital siku hizi kila mtu ana access. Kwa hiyo hiyo kuwa true to myself ni kwamba kitu ninachokifanya mimi ni kitu ambacho nimekiwaza, nimekifikiria na nakisimamia mpaka kinatimia. Na ndio maana nikakwambia sio kazi, ni passion, ni maisha. Kwa sababu kama ingekuwa kazi ingekuwa ikifika saa 11 kama gazeti sijamaliza kuprint la Playlist, achana nalo, halina mpango. Mimi sinalipwa bana mwisho wa mwezi.
Pengine Ommy, passion ndo ilikufanya au ndo inakufanya hata kukataa deals za kwenda kwenye media nyingine?
Sijawahi kukataa, nadhani hatujawahi kufikia mwisho wa hatujawahi ku close deal, yani ile kwa maana ya kwamba kwenye kunegotiate mara nyingi mi vitu naviangalia kwa pande mbili. Zinaweza zikaja deal kama hizo, media inaweza kana kuhitaji, lakini tunakutana katikati bana, mimi na platform hizi hizi hizi, mimi na uwezo wa kufanya hichi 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 katika media yako wewe kuna hichi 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 katika media yako, mimi hapa nitaingia na hapa nitaingia na ninaomba hapa niingie kwa sababu najua hapa nikiingia nitafanya hivi. So nakuta sometimes media labda zinaweza zikawa zina mlengo tofauti na wewe. Sikatai kubadilika, but nibadilike katika njia yangu. Ndio maana nakwambia I'm true to myself, my heart is connected to my body.
Of course.
Huwezi tena kunikuta leo hii MVP. Okay, hiyo labda inaweza ika sound vibaya. Ukashangaa ni mnaenda kutangaza labda michezo mfano. Yeah. Natoka kwenye njia yangu kabisa kwa sababu labda tu ya pesa. I'm not saying kwamba sio mtu wa michezo sana, but sio kitu changu.
Sio kitu changu.
Mimi kwenye upande wa mziki zaidi ndo that's why I fit in, na nadhani huku ndo ambapo nafanya. So nafanya hiyo. So sifanyi kwa sababu ya pesa, nafanya kwa sababu ya kile kitu ambacho mimi na uwezo nacho kukifanya. So tukikutana katikati na media kwamba bana ina ni offer sehemu kwamba kuna scale kubwa ya kupush entertainment kwenye upande wa mziki, and that's where I fit in. Nafanya hiyo. So siwezi kusign deal ya kwenda kucheza namba 9 wakati mimi nacheza namba 7. Hata kama tu kwa sababu siwezi kucheza namba 9 kwa sababu ya hela nifanye tu, sababu itaniua baada ya miezi 6.
Lakini Ommy, kipi bora, kujisimamia mwenyewe kama brand yako Real Ommy au kuiona brand yako ikisimamiwa na mtu mwingine? Kabla sijakuuliza kuhusiana na Jonijo, ushawahi kuconfirm kwamba wewe ndo umempa deal Jonijo la kwenda Wasafi?
Sijawahi kumpa Jonijo deal ya kwenda Wasafi. Yeah. Nadhani mimi nilitoa bless tu. Yeah, nilitoa bless tu kwamba barida fresh, wakati nadhani anakuja tunaongea huo mchongo, nilitoa bless tu. Vitu vilivyofanyika ni vingine kabisa. Nadhani ni deals zingine na sio deals za Wasafi. Yeah. Ni deals tu zingine zingine huko pembeni.
Okay.
Yeah.
So nikurudishe, kipi bora unadhani, kuwa chini ya media au kujisimamia binafsi? Unadhani mafanikio yako wapi zaidi?
Maana yake sasa kujisimamia binafsi maana yake usiwe kwenye media.
Yeah.
Vyote vinaendana kwa maana ya kwamba unapokuwa kwenye media ina nafasi zaidi kwa sababu media ina nguvu pia, lakini pia media ni taasisi, wewe again sio taasisi, kuna sehemu utakwama tu whether you like it or not. Na pia hata kama upo katika media, cha msingi kujitambua tu. Kujitambua kwamba wewe katika hiyo media unaleta nini mezani, yani unaifanyia nini hiyo media na yenyewe inakupa nini. Media ni platform. Unaitumiaje platform, hilo ni swala lingine. Sasa sio kwa sababu media ipo ukalegea kwa sababu ya hiyo platform, kwa sababu ya media. So nadhani ni vyote vinaenda pamoja, na ndio maana media ipo na pia inahitaji watendaji, na ndio maana wewe pia inabidi uwepo.
Let's stick to Jonijo. Watu wana mind sababu Jonijo alikuwa ameanzisha kitu kizuri YouTube, tulikuwa tunaziona now you know, watu wakahisi ni vizuri kama angebaki mwenyewe. What's your comment kuona ni kama hatuzioni tena zile YouTube alizokuwa anazifanya vizuri, watu wakiamini hii ndio ilikuwa Jonijo kweli na sasa hivi alipo?
Again, siwezi kucomment on that one kwa sababu again labda kila mtu ana transform kutokana na namna yake, unanipata? Ni sawa sawa na mimi nilikuwa nina The Playlist magazine, now haipo, naweza nikawa na sababu zangu kwa nini haipo. Nilikuwa nina lilommy.com blog, haiko sasa hivi, naweza nika justify kwa nini haipo na kwa nini bado Lil Ommy TV ipo na kwa nini labda Lil Ommy app bado ipo. Nilikuwa nina ile Hulk Share ya kuweka audio watu waweze kusikiliza na sasa hivi haipo. So nadhani mimi ndio naweza nikawa na sababu za nyingi zaidi ya kuweza kuelezea kwa nini hazipo. So labda Jonijo mwenyewe ndo anaweza akaeleza kwa nini hiyo haipo na vitu vya namna hiyo. Labda yale mambo ya TCRA yalivyotokea hapa katikati, hajasajili na vitu vya namna hiyo, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa namwambia, namsisitiza sana asajili. Nadhani washikaji wa karibu wanajua nilikuwa namwambia sana make sure unasajili kitu inaenda na vitu vya namna hiyo. So labda haikuweza kutokea hivyo, ndo maana haipo. Labda. So labda yeye mwenyewe pia anaweza akaja aka clarify zaidi.
Yama, tukiwa namalizia back to the program, turudi kwenye content za kipindi The Playlist.
The Playlist bwana ni kipindi moja kitamu sana. Wote ambao tunafanya entertainment huwa tunajaribu kuingia pale kwa ajili ya kucheki habari fulani hivi na kuweza kupata infos fulani. Bro, unatumia muda gani kuandaa content? MVP wako pia unaonekana kwenye kuproduce content unazoproduce, maswali unayouliza, inaonekana unamfuatilia sana Souls kiundani sana. Unatumia muda gani hasa unapojua tuseme leo unafanya na Joh Makini, unatumia muda gani mpaka kuandaa content?
Lifestyle sio kazi. Rahisi tu hivyo, nadhani nilisema mwanzo. Kwangu mimi ni lifestyle, sio kazi. So Joh Makini siendi kumwandaa wakati nipo dakika 5 kuanza kipindi. Namsikiliza kwenye gari, namsikiliza kwenye simu. Mi ni mtu ambaye nawekeza kwenye kazi yangu. Napenda kununua gadgets. Sometimes kuna vitu nilikuwa nikinunua, mama alikuwa anashangaa naendaje kwenda kununua simu ya milioni 2, milioni 3 huko. Labda kuna wakati alikuwa nielewi, kama sasa hivi anaanza kunielewa. Naponunua simu sio kwa sababu ya fashion kwamba tambwe naye na X na vitu vya namna hiyo. Inanipa ubora kwenye picha. Kwa hiyo napofanya kazi na makampuni yangu ambayo kama balozi wao, content zao zinaenda hata mpiga picha akiwa yupo, kwa sababu inabidi ziwe real. Nadhani nilifanya hivyo nilivyoenda Dubai. Lakini pili na rekodi content zangu kwa sauti nzuri zaidi. Tatu, ninapata kuweza kujiandaa kirahisi, kusave vitu vyangu na vitu vya namna hiyo. Kwa maandalizi ni lifestyle, ni mtindo wa maisha, sio unanielewa ninapozungumza lifestyle.
Yeah, of course, yeah.
So nikiamka asubuhi nasikiliza mziki, mchana nasikiliza mziki, kwenye gari nasikiliza mziki, sijui kama nikilala nasikiliza mziki, I don't know. But most of the time, so nikikutana na Joh Makini tayari vitu vipo. Vina flow to, they're just coming, vinakuja naturally. Ikiwa kazi ni kwamba nitataka labda nile bata sana, alafu ninajua baadaye na kipindi na Joe ndo nianze kuandaa. Wanasema ng'ombe anenepi siku ya mnada, nadhani.
Of course.
So ni passion yangu ya ninachokipenda, ndo maana nakifuatilia kila mara, na sio kwa sababu eti kesho nina interview na fulani ndo leo nianze kufuatilia. From time to time inaweza ikawa inatokea, lakini ninachokifanyaga hapo kinakuwaga ni kama ku checklist tu, kufanyaje, natafuta neno rahisi la Kiswahili, ku checklist ni kama kuhakiki. Dakika za mwisho za kwenda kwenye kipindi ni kama kuhakiki tu, lakini vingi tayari vinakuwa vipo, na ndio maana hata sometimes vingine kama unafuatilia interview huwa vinatokea pale pale wakati tunaongea, ndo nakumbuka kwamba Mwana FA aliongea kitu fulani, ninacho naishi nacho, kwa sababu ni mtindo wa maisha.
Una hakika tu.
Na ndio maana kinakuja sometimes vitu tunavyoviandaa kwenye script tunaenda nje ya script kwa sababu vipo. Na nadhani ubora ndo unapokuja hapo. So kwa kukujibu swali lako kwamba naandaa muda gani interview zangu, naweza nikasema na mara nyingi nakuaga na dakika kama 30 mpaka 45, inategemea na muda, lakini pale huwa ni muda wangu mimi, huwa nakaa, sinaga time na mtu, sipokei simu ya mtu yoyote, watu wachache sana naweza nikapokea simu zao. Nyumbani especially mama naye mara nyingi waga akinipigia naweza nikamwambia nitakurudia. Mimi mama yangu kama rafiki yangu sana, so tunaongea, yani hatuna noma. Wachache sana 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 sana. Mara nyingi huo ni muda wangu mimi wa kukaa kuanza kuhakiki vitu vyangu. Mziki upo kwenye system, kompyuta imeshapokea files, kila kitu kiko sawa, na checklist kwa nafanya zile kwa standby. 30 minutes inatosha, lakini mara nyingi ni kwamba sina 4 hours, sina 3 hours, sina watu wanadhani labda huwa nakaa siku nzima naanza kufuatilia vitu.
Inatosha sana.
No, hivi vitu vipo, mimi naishi navyo tu kila siku.
Okay, Lil Ommy yuko naye hapa leo, nadhani atafunguka. Role model wako nani Lil Ommy? Unamwangalia nani? Nani unayemtazama na kudhani kuna kitu kiangalia unajifunza kutoka kwake? Tukianzia Bongo of course.
Nikisemaga hiyo watu wanakuaga kama hawanielewi, lakini wachache nadhani wananielewa. Na sijui kama ni role model labda au labda mtu aliniinspire sana, sijajua. Mimi mtu aliniinspire role model wangu mimi sana ni mama yangu, kwa maana ya kwamba mimi nilipoteza mzee wangu nilikuwa na umri mdogo sana, lakini mama aliweza kupambana kuhakikisha familia iko sawa, kila kitu kiko fresh, na mpaka leo tupo hapa, na hakuonesha tofauti yoyote ile.
Pole.
Hiyo nadhani ni kitu ambacho cha msingi sana. Lakini kingine, kwenye upande wa entertainment watu huwa kama labda huwa hawaielewi, lakini kwangu mimi ina make sense tu kwamba mimi mtu ambaye ameniinspire sana mpaka leo ananiinspire to this date ni Tupac. Hakuwa mtangazaji, imekuwaje mwimbaji rapper amemuinspire mtangazaji? So kwa Tupac sikuangalia utangazaji wala nini. Niliangalia vitu alivyopitia na legacy aliyoiacha na vitu alivyovifanya ndani ya muda mfupi, ndio vitu ambavyo mimi vili spark my brain. Lakini Pac ameniinspire kwa vitu vingi sana. Pac ananiambia kwamba all I want is money, f the fame, I'm a simple man. Unanipata? Kuna neno moja nimeliedit hapo.
Yes.
So nikisikiliza hiyo line inaniambia aha, kumbe hii mambo hii this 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 this. Kuna ujana fulani sometimes tunakuwa kama machizi hivi. So nikisikiliza kwa Pac naona kumbe kuna misingi ya kazi inabidi uwe nayo na vitu vya namna hiyo, licha ya mambo mengi ambayo kayapitia.
Ana line nyingi sana, anasema nyingi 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 nyingi, unanipata, "Only God can judge me." Kuna so many lines. So nikisikiliza Pac ni kwamba naangalia aliyopitia, akaenda jela, akakutana na misala mingi, lakini ndani ya muda mchache akafanya vitu vingi vikubwa. So inspiration anayoipata zaidi ni katika lyrics zake, maisha aliyoishi na struggle alizopitia. Ndio vijana wengi tunapitia hizi struggle. Unao wana wanakuja wanakugeuka, wanakuzingua, tunakuja tunagombana kwa vitu vichache tu kwa sababu ya umaarufu, pesa na vitu vya namna hiyo vingi. Ukimsikiliza Pac nadhani anazungumzia hiyo loyalty, friends, this that da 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 da.
Yeah, of course.
So zile mimi zinani-inspire na ndio maana namsikiliza kwa sababu inaniweka kuwa katika njia sawa, unanipata? Labda na kaumaarufu kangu haka kadogo, na mimi sasa hivi ningekuwa na kanyaga kanyaga sana watu, labda hata leo nisingekuja hapa na vitu vya namna hiyo. So nikisikiliza Pac inaniambia kwamba no matter wewe unakuwa mkubwa kiasi gani, but you got to be humble. Kuna wanao, usibadilike kichizi kwa sababu ya umaarufu, usibadilike kichizi kwa sababu umepata 100,000, jana ulikuwa na shilingi 1,000. Unanipata?
Lakini Tambwe, kumbuka kuna dogo anakuangalia pale. Na huyu dogo pengine yeye kwa kuwaza wewe ni role model wake.
Naweza nikawa namuinspire kwa namna nyingine pia, labda unajua kumuinspire mtu na kuwa role model. Kuna mtu anaweza kawa anapenda utangazaji wako. Kuna mtu anaweza akawa anapenda the way unavyojiposition kwenye jamii, unamuinspire. Kwa mfano wewe sio mwanasiasa. Kwa nini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu ambaye amekuinspire? Kwa sababu tu labda kuna vitu alikuwa anaviongea, quote yake moja tu ambayo alisema Mwalimu ni kwamba matatizo ya nafsi. Sasa wewe sio mwanasiasa, but ile quote imekuinspire kwa namna moja ama nyingine na kushape. So kuwa role model wa mtu sio lazima muwe katika same field.
Okay.
Mnaweza mkaa katika field tofauti sana. Obama ni rais wa Marekani, lakini Obama anamzungumzia Biggie, anamzungumzia Pac. Unanipata? Na kwenye list ya ngoma anazozisikiliza hawa wana wamo kina Kendrick na nini, sio wanasiasa wale. So sidhani kwamba ni lazima uwe katika lane moja, lakini zaidi sana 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 Pac. Sasa hiyo ni kwa sababu mara nyingi hata ukiangalia posti zangu nazozishare ndo zinakuwa zinaongea vitu vya namna hiyo. So katika upande wa entertainment kama entertainment, kilokoloko kabisa nyumbani pale ndo huyo ambaye nakwambia anaitwa Adam Fundikira, yeye ndo alikuwa na vifaa sasa vya mziki, akawa anaviweka pale nyumbani kwake. Tunaenda nyumbani kwake pale, tunajifunza kumix pale, kuongea kwenye vifaa vyake, umeme wake na kila kitu. Baadaye watu kama kina JD, kina John Dilinga, hawa ni walikuwa wanafanya zile mixing kama unakumbuka JD's Entertainment na vitu vya namna.
Back in days now, yeah.
Ukisikiliza vitu wanavyovifanya JD, John Dilinga vinakuinspire kwa namna hiyo. Lakini sasa ile deep kabisa, ile kuwa cheese kabisa, yani ile kuwa aggressive. Unajua aggressive kwa maana ya kwamba kila siku uko active kwenye unachokifanya. Pac nadhani ni mtu ambaye anani motivate mara kwa mara, na hata nikiwa down, mimi nikiwa nimekatika, yani sina vibe, nikimsikiliza, yani mara nyingi namsikiliza Pac. Kwa yeah, narudi tena.
Unapata comfort yako tena. Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Lakini kingine ambacho nikiwa pia niko down, napenda kuendaga beach mwenyewe tu peke yangu. Yeah.
Yeah man. So kabla Ommy hajafunguka na kutueleza namna ya kumpigia kura, swali la mwisho kwa Ommy zaidi. Hivi kuachana na kipindi chako, ni kipindi gani kingine unasikiliza ukiwa una drive? Vipindi vya redio Bongo. Sio mbaya tukakitaja tu jina, brother.
Du, umeuliza swali zuri, lakini mara chache sana again mtu wa kusikiliza nani, yani vipindi kwenye radio. Najaribu kukumbuka, yani sio mtu ambaye ni mshabiki shabiki sana, lakini huwa nafuatilia especially Friday. Nadhani hata mama nyumbani anajua. Na nikifika tu nafuatilia Friday Night Live kwenye TV Friday mara moja moja. Mara nyingi kwenye gari nikiwa mwenyewe mimi napiga ngoma zangu tu mwenyewe kama hizo. Hata sasa hivi pale tukienda tukiwasha utamsikia paka analia. Nasikiza pia ngoma za washikaji wengine, zikitoka ngoma mpya mpya za washikaji especially za Bongo Flava huwa napenda kuzisikiliza kwenye gari kujua wameimba nini na vitu vya namna hiyo. Na sometimes nasikiliza sana kwenye hizi online, especially kwenye TuneIn nakuwa nasikiliza different radio stations za nje na vitu vya namna hiyo. Napenda sana kusikiliza BBC One Extra, ndo mara nyingi sana na yes, mara nyingi sana naifuatilia na Charlie Slot.
That's the best, yeah.
Nadhani unamfahamu Charlie Slot.
Yeah, of course, yeah.
Eh. Kuna time fulani vile dada sijui tena yuko wapi sasa hivi, anaitwa Sarah Jane. Sarah Jane naye nilikuwa namsikiliza ya.
Yeah, man.
Yeah.
Kwa kibongo bongo ni kama FNL hivi. Au sio?
Na yani hiyo hata mama ukimwambia nyumbani ikifika tu pale tunaanza kugombania remote.
Tunaruka na Friday Night Live, au sio?
Eh,
So tunampigiaje kula Ommy? Of course, na tusanue ni tuzo zipi zipi? Nimeona ni Afrima na kuna nyingine ni AEUA ya mbele.
AEA.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni AEA, yani ni African Entertainment Awards. Ndo kifupi chake AEA, African Entertainment Awards. Alafu Nyingine ndio hiyo Afrima, na ya tatu ni Star QT Award, hiyo ni ya South Africa.
Yeah, Star Q. Yeah.
So nimependekezwa kwenye tuzo tatu kama mtangazaji bora wa mwaka Afrika kati ya watangazaji 10 kwenye kila kipengele. Kwa hiyo kwenye tuzo za South Africa ambazo zinafanyika Johannesburg tarehe 26 mwezi wa 10, nimependekezwa kama mtangazaji bora wa mwaka Afrika 2019 na nikiwa mtangazaji pekee kutoka Tanzania.
Of course, yeah. Nice.
So rahisi sana hiyo, unaenda tu kwenye Instagram, unaandika Star QT Awards, unabonyeza link ambayo iko pale juu kwenye bio yao, inakupeleka kwenye vipengele vyote, unachagua ile sehemu ambayo imeandikwa Entertainment Nominees, wale wanaowania upande wa burudani. Then unashuka mpaka kipengele cha Best Media Personality, mtangazaji bora wa mwaka. Alafu pale kuna picha yangu na jina langu. Unachagua ile picha yangu na jina langu, unabonyeza vote, tayari umeshanipigia kura kwenye hizo tuzo za Star QT Awards South Africa. Na njia rahisi nadhani kwa vijana wengi kuwaelezea, badala ya kuambia www na wachanganya sana, ni kupitia Instagram. Unaenda Instagram, unaandika Star QT Awards, pale wao wameshaweka link hiyo ya kwenda sasa kuvote.
Yeah, man.
Nadhani hiyo ni rahisi. Ya pili ndio hiyo AEA USA ambayo ni African Entertainment Awards, na yenyewe ni hivyo hivyo.
Yes, I.
Nadhani unaenda kwenye Instagram, unaandika AEA USA, unabonyeza link ambayo iko pale juu kwenye bio. Pale unashuka mpaka namba 25. Namba 25 ndio kipengele changu mimi ambacho ni best host, mtangazaji bora. Pale hivyo hivyo tena kuna picha. Pale hivyo hivyo pia kuna picha, alafu pia kuna jina langu. So unachagua picha na jina langu, alafu unaingiza email address yako. Unachagua na nchi uliopo, alafu unabonyeza vote, unasubiri mpaka ikwambie thank you for voting. Hiyo ni AEA USA. Hiyo ni ya pili, ambayo hiyo ni tarehe 19 mwezi wa 10 Marekani, yenyewe ndio itaanza tarehe 19.
Star Q. Okay. Okay.
Yes, inafanyika New York hiyo. Alafu ya tatu ndio hiyo Afrima, ambayo hiyo Afrima sasa nimeweka link kwenye bio yangu ya Instagram. Afrima hii inayozungumzia sio ile ya Nigeria. Afrima ziko mbili. Kuna Afrima ya Nigeria ambayo ina M moja na Afrima ile ya Marekani ya dollars ambayo ina M mbili.
Double M.
Ni ya free, yani ile double M ile Afrima ya dollars ya Marekani, ambayo hiyo na yenyewe sasa zimegongana na hii ya South Africa tarehe 26 mwezi wa 10.
Okay.
Zote zitafanyika tarehe moja.
Kwa hiyo tukichukua huku na huku tunaweza tukachukua zote.
Tunapiga hat-trick mwanangu, tunapiga zote tatu, unanipata yama.
Tunabeba zote, au sio?
Sasa wewe unabonyeza link kwenye bio yangu ya Instagram, unashuka chini kabisa wewe kwenye Afrima, unachagua kipengele ambacho kimeandikwa radio slash, yani mkwaju, TV Personality of the Year, mtangazaji bora wa mwaka, ambapo pale jina la pili kutoka juu ni jina langu, utaona pale imeandikwa Lil Ommy kamkato hivi dash Tanzania, unabonyeza vote na yenyewe itakwambia thank you for voting.
Yeah.
Kwa unanipigia kura kwenye hizo tuzo tatu, Star QT Award South Africa, AEA USA New York Marekani, Afrima Dallas Marekani. Tuzichukue tuzo zote tatu za mtangazaji bora wa mwaka zenye nyumbani Tanzania, na of course mimi nikiwa mtangazaji pekee kutoka nyumbani Tanzania, na nadhani hii pia ni heshima kwenye tasnia yetu ya habari na vitu vingine.
Yep. Habari.
Mara nyingi tulikuwa tunaona kama tunasaulika hivi, so this time tumeingia, na nadhani sasa hiyo tuipigie zaidi debe ili mwisho wa siku ushindi uje nyumbani Tanzania, afu tupige hizo hat-trick.
Na napotezwa hivi. Lovely. Bwana, hii hapa haina unyonge, hii ni ubongo tu kwa pamoja na Tanzania kiujumla. Tuhakikishe tuzo zote kama Ommy anavyosema, tunapiga hat-trick, tunazirudisha zote hapa kwetu Bongo, inakuwa respect kwa Tanzania, lakini respect pia kwake Ommy kwa kufanya kazi nzuri. Hakuna kingine. Instagram page ya Real Ommy, tembelea pale, taarifa zote utazipata kuhusiana na awards na vitu kibao ambavyo anazidi kuvifanya Ommy. MCL Digital ndo unaitazama, asante kwa kutuchagua. Ungana na sisi, subscribe, tembelea Facebook, Instagram na Twitter. Usiache kutembelea websites Mwananchi, Thecitizen na website ya Mwanaspoti, alafu uweze kusanuka na habari nyingi sana zinazotokea hapa Bongo na nje ya Bongo. Instascope ni mchongo pia, kupitia WhatsApp yako unapata info zote kutokea hapa Mwananchi Communications Limited. Magazeti ya Mwananchi hapo mtaani kwako, Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Sanuka kwa bei ndogo tu uweze kupata habari zote zinazotokea Bongo na nje ya Bongo. Naitwa David Moses aka Bigfoot, tumepiga stories na Real Ommy. Cha mwisho bro.
Ndio hivyo mwanangu. Asante kwa kila mtu ambaye ananipigia kura kwenye tuzo zote. Asante kwa kila mtu ambaye ana like, ana share, ana comment, anasambaza kwenye group zote za WhatsApp. Naona love yenu, naona nguvu yenu, na nguvu yenu hiyo ndio itafanya ushindi wangu mimi pamoja na wasanii wengine wote kutoka nyumbani Tanzania ambao tumependekezwa kwenye vipengele mbalimbali kwenye tuzo za kimataifa. Ushindi uje nyumbani Tanzania guys. Nawatakia kila la heri na nyie pia, au sio? Barida.
Barida. Thanks brother.
Ushindi mwingi mwanangu.
Ushindi mwingi, hat-trick.
Kizazi. Hat-trick mwanangu hiyo.
Au sio? Yeah man.
Kama Messi au Ronaldo hiyo.
Yes I, yes I.
Zinashuka Terminal 3 pale.
Poa. Subscribe MCL Digital.